Hello bestie, tupike pamoja leo bwana, tupike boga na viazi vitamu na nazi. Basi nilichukua boga langu nililikata kama hivyo, kisha nikalimenya pamoja na viazi vyake, nilivimenya kama hivyo, nikakata vipande vidogo vidogo, kisha nikaanza kuosha. Niliosha boga langu kwa maji kama mara mbili hivi, kisha nililichemsha. Baada ya kuiva, baada ya kuchemsha niliweka vitunguu maji. Napenda sana boga ya vitunguu maji na ni tamu, jaribu na wewe. Basi baada ya hapo nilichukua tui la nazi nikaweka tui, jamani, tumia tui bubu au tui zito. Baada ya kuweka tui la nazi nililitikisa. Epuka kukoroga, ukikoroga vitarojeka, lazima utikise au ukoroge kwa timing kama ninavyofanya mimi hivyo. Basi nilivitikisa, kisha hapo vikaanza kuchemka. Vilichemka kama dakika 10, 15 hivi, kama unavyojua tui la nazi halichelewi kuiva, ila niliweka moto mdogo mdogo sana, vikawa vinachemka ili chini visishike vikaharibu ladha ya viazi vyangu. Basi baada ya dakika 15 viazi vyangu vilikuwa tayari na muonekano wake ulikuwa huo. Viazi vilikuwa vitamu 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 sana kama mnavyoona.
Basi muonekano wake ulikuwa hivyo. Mimi niliserve na cabbage pembeni.
cabbage Ona muonekano wa viazi vilivyokuwa havijarojeka.
Hii recipe ya cabbage nitawaletea siku nyingine. I hope ipo kwenye video zangu. Ingia tu kwenye YouTube channel yangu, subscribe, like, share na comment.
Ukiingia we search tu recipe ya cabbage utaikuta, nimekuwekea full video.
Hii search video ya cabbage. Asanteni, karibuni, tukutane recipe ijayo.
Asanteni, tukutane recipe